Zaidi. Naibu Rais William Ruto leo ameelezea yaliyojiri kabla ya safari yake ya Uganda kukatizwa ghafla katika uwanja wa ndege wa Wilson hapa jijini Nairobi siku ya Jumatatu, akiwalaumu watu aliosema wanakula njama ya kumdhalilisha na kumhujumu kisiasa. Ruto aidha alisema kwamba itakuwa ni vigumu yeye kuungana na kinara wa ODM Raila Odinga katika pilkapilka za uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 kutokana na tofauti ya sera iliyopo baina yao wawili. Emmanuel To na taarifa zaidi.
Baada ya safari yake ya kuelekea nchi jirani ya Uganda kukomeshwa, Naibu Rais William Ruto leo alizungumzia hadharani yaliyomfika kabla ya safari yake kukatizwa. Katika mahojiano na kituo cha Inooro, aliwashutumu watu serikalini ambao alidai walikula njama ya kumdhalilisha.
Ni nini inahitajika ndio niweze nitembee? I have done this for 9 years. How come at the last minute mtu anakuja hapo ananiambia, oh, kuna mtu amepiga simu amesema unahitaji hii. Nikauliza ninahitaji tangu lini? Imeanza lini?
Kisha akaeleza kuhusu wafanyabiashara watatu aliotarajiwa kuwa na mkutano nao, akiwemo raia wa Uturuki Harun Aydin.
Wewe unataka kuniambia wale wanajaribu kuweka fitina eti kwamba huyu mtu ni terrorist sijui ni nini. Unaona vile tunaharibu sifa ya Kenya. Unawezaje kuchukua mtu ameegeza katika taifa letu la Kenya, unaenda kumbandika ati ni mgaidi? You know, that's how we destroy our country.
Ubalozi wa Uturuki nchini Kenya umesema kwamba Aydin ni mfanyabiashara mashuhuri kutoka Uturuki aliye na stakabadhi rasmi za taifa hilo na kufafanua kuwa hana historia yoyote ya kujihusisha na uhalifu kama ilivyokuwa imeripotiwa. Kulikuwa na tetesi kwamba mtu huyo aliyetarajiwa kuwa miongoni mwa watu sita ambao angesafiri na naibu rais aliwahi kukamatwa mwaka 2001 kuhusiana na tuhuma za ugaidi. Ruto pia alieleza kuhusu safari ya Uganda wiki tatu zilizopita, akifafanua usuhuba wake na rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni anaosema ni wa jadi.
Museveni ni rafiki wa rais wa Kenya. Museveni ni rafiki yangu. Mimi nimewahi hata kwenda kumfanyia kampeni Uganda. Viongozi hawa wote wa NASA wamewahi kwenda kumfanyia kampeni Museveni Uganda kwa sababu ya urafiki ulioko kati ya Kenya na Uganda. Right? Inawezekanaje kwamba ni sawa Museveni kuwa marafiki ya hawa wangwana wote, lakini akiwa naibu wa rais inaleta shida? Why? Kwani mimi I'm not entitled to friends?
Uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 unapoendelea kukaribia, tofauti za kisiasa kati yake na kiongozi wa ODM Raila Odinga zinazidi kupanuka. Ruto akisema kamwe hatafanya kazi na Raila kwa sababu kuna tofauti kubwa ya kisera kati yao. Emmanuel To, KTN News, Nairobi.
Na mtazamaji, chama cha ODM kinasema kwamba hatua ya naibu wa rais William Ruto